Hatimaye Mange Kimambi amefanikiwa kuirejesha akaunti yake ya Instagram maarufu kabisa yenye zaidi ya followers 1,500,000 ambayo ilikuwa deactivated ama ilifungiwa kwa muda na Instagram wenyewe kutokana na kukiuka baadhi ya vigezo na masharti ambavyo vinaendesha akaunti hiyo. Na amerejea rasmi sasa hivi na ameeleza sababu iliyomponza akaunti yake ifungiwe. Amesema, "I believe things happen for a reason. I think God wanted to give me a wake up call. Nilikuwa nimejisahau sana. Nikahisi na undugu na wenye Insta. Na shukuru hii imetokea sasa hivi na sio katikati ya uchaguzi mwaka 2020. So what happened to my page? Ile picha ya papa la Fudenge kidogo ini cost hii akaunti." Kwa wale ambao wafahamu amemaanisha nini, alipost picha ya uke wa mmiliki wa akaunti maarufu sana Instagram TZ Shedroom. Ni maadui, so alipost kama kumkomoa. Mnajua ile picha sikudelete, niliweka kwenye archive tu, ndio maana akaunti haikufutwa pale pale. Nilitoa picha kwenye profile, so Insta kila wakifuatilia zile ripoti za watu picha hawaioni. Finally wakaiona. Ila na mimi nilikuwa nawaza nini mpaka nikaipost ile picha. Insta hawana mchezo na picha kama zile, especially kwa akaunti zenye millions of followers. Haki sikutumia akili. Rob Kardashian alifungiwa, aliposti papa la Blac Chyna. Halafu kumbe tayari nilikuwa kwenye probation sababu za zile post za Vera Sidika. Zile posti si niliandika kwa English, Insta walizifutaga siku zile zile. Kumbe tayari waliniweka kwenye probation, alafu mwenyewe sijui. Halafu tayari akaunti yangu ina official complaint kutoka jeshi la polisi la Tanzania. Sasa nilipoongeza na picha ya papa la Mili ndo nikawatibua. Insta walikuwa wananisubiria niwape sababu tu waninyooshe. From today nikitaka kuposti picha za ajabu au ikibidi nichambe kwa English nitakuwa naweka ameweka akaunti hii nyingine. Kuanzia sasa hii akaunti nitaiheshimu. Hii akaunti itakuwa ni kutetea wanyonge na kupinga serikali. Hii experience pia imeniambia kuwa it's time for me to move to my app ili niwe free, na pia hii akaunti iwe safe kwa ajili ya kipindi cha uchaguzi. Yaani nikipost upumbavu kwenye hii akaunti mnipige. Sasa akaunti nimeipataje? Dadek, nimeteseka. Insta walinichunia, hawajibu email. Niliwaandikia email zaidi ya 500, wao waliniandikia moja tu, nilidata. Mpaka nimeenda makao makuu ya Instagram huko Menlo Park. Nimedrive 12 hours, 6 hours kwenda, 6 hours kurudi. Jamani, hii akaunti ilikuwa imefutwa kimoja. Jamani, nililia huko makao makuu mpaka kamasi zikanchuruzika. Mpaka nililia kilugha. Nimewaza sijui nimshtue Rob Kardashian na yeye akalie makao makuu. Rob Kardashian ni ndugu wake na Kim Kardashian ambaye alipost picha za Blac Chyna, picha mbaya za uchi. So naye wamemfungia mpaka leo, akaunti yake yenyewe bado haijarejea. So subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.